Kwa majina naitwa Yusufu Alfani Malambo. Kwa tumemaliza kazi, kwa tunaelekea Njombe mjini. Hatima tunapita hapo ndo tukakuta ajali imetokea hapa. Tukaona sio vyema kupitiliza. Tukaja tukaendelea kutoa msaada. Ni wamesema walikuwa watatu kwenye gari, lakini mmoja ndo angalau ni mzima na amewaishwa hapo hospitali Njombe, japokuwa wawili ndo bado wanaokolewa pale, lakini kwa hali iliyopo inaonyesha dereva ndo hivyo ameshafariki na bado mmoja naye, wawili wamefariki, mmoja akapona, maana walikuwa watatu. Shida inaonekana ni uzembe wa dereva, kwa sababu hii kona ndio iliyomshinda. Kona imemshinda kwa namna gani, vipi ya kulinda gari, lakini ndio hivyo, hali sio hali, kupata ajali.
Katika ajali hii tumegundua kama hii gari imesababishiwa kwa haraka haraka, lakini kwa kuto kuikuta ile gari nyingine ambayo imesababisha ajali ya hii gari, ndio hiyo hapo hatuwezi kuelewa, lakini hapo tumeweza kuwaokoa wale waliopo ndani.
Kuna ajali ambayo imehusisha lori lililokuwa limebeba mbao, na ndani ya hilo lori kulikuwa na watu watatu, kwa maana dereva wa lori ambaye si dereva halisi wa gari hilo, ni kwamba alikuwa kama deiwaka, lakini tingo wa gari pamoja na mwenye mali, maanake kama mwenye mzigo ule wa mbao, walikuwa wakitokea Njombe kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo walipofika maeneo hapo ya mashamba ya chai, kwa maelezo ya majeruhi ambaye ni tingo hilo gari, anadai kwamba walipishana na gari nyingine ambayo bado hatujaikamata ya makaa ya mawe ambayo ilikuwa inatokea Makambako, ilikuwa inatokea kutokea uelekeo wa Njombe ikitokea maeneo ya Makambako. Katika kona, wakati wanapishana, inaonekana kila mmoja alikuwa amejaribu kuibia upande wa mwenzake kulingana na spidi walizokuwa nazo. Katika hali isiyokuwa ya kawaida akawa amekwaruzana kwa maana ya kupigana pasi, lakini udereva wa lori la mbao katika kutafuta namna gani ya kujiokoa akawa ametoka kushoto zaidi ambako ni upande wake na kwenda kupata ajali, ambapo dereva wa hiyo lori ambapo anaiendesha ya mbao yeye alipoteza maisha hapo hapo pamoja na mmiliki wa mzigo wa mbao. Lakini ule tingo ni majeruhi, yuko hospitali ya rufaa hapo Wikichi akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Lakini hiyo lori nyingine ambayo inaonekana ndo walipigana pasi, mpaka dakika hatujaibaini, tunaendelea kuitafuta ili na wenyewe tuweze kuhoji tuone haya yanayozungumzwa na huyu tingo ndo yako halisi au kulikuwa na jambo lingine. Yeye yuko Makambako. Unajua kuna tabia ya madereva wanapokuwa wametoka safari ya mbali wanakuwa wanapumzika, na aidha kulingana na maelezo alikuwa amepumzika maeneo ya Makambako, kwa akawa amempa mtu mwingine, ndio huyu ambaye sasa ni dereva ambaye ni marehemu, kwa lengo la kwenda kupakiza mzigo na kulirejesha gari Makambako ambayo sasa angelichukua kuelekea Dar es Salaam. Gari ambalo limeinvolve kwenye ajali ni gari namba T539 DWK ambayo ilikuwa ina tela namba T283 DWQ. Hii ni aina ya Scania. Lakini gari hii ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye anafahamika kwa jina la Bryson Kihombo. Huyu ni Mbena, ana miaka kati ya 28 na 30. Huyu ni mkazi wa Makambako ambaye amefariki dunia. Lakini mwingine aliofariki ni mtu ambaye alikuwa ni mmiliki wa mzigo anaitwa Juma Joseph. Huyu ni Mjita na miaka 43, mkazi wa Dar es Salaam. Huyu naye amefariki dunia. Lakini mtu ambaye amejeruhiwa, ambaye amepata majeraha katika tukio hili, ambaye ni yeye ni tingo wa gari, anaitwa Muhammad Lubandamo. Huyu ni Mbena, ni majeruhi, lakini bado umri wake hatujaupata vizuri, lakini yeye ni mkazi wa Makambako.